Bondia wa zamani wa uzito wa juu Goran Gogic mwenye umri wa miaka 43 kutokea Montenegro amekamatwa juzi jijini Miami baada ya kushtakiwa kwa makosa ya kusafirisha tani 22 za cocaine kwenda Ulaya. Dawa hizo za kulevya zina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1. Waendesha mashtaka wameeleza kuwa dawa hizo zilisafirishwa kutoka Colombia kupitia kwenye bandari nchini Marekani. Ili kufanikisha usafirishaji, mashine za kunyanyulia mizigo mizito pamoja na nyavu zilitumika ili kupandisha dawa hizo kutoka kwenye boti za mwendokasi kwenda kwenye meli za mizigo. Shughuli hizo zote zilifanyika usiku. Kwa mujibu wa nyaraka za kortini, Gogic alikuwa akisimamia usafirishaji wote huku akishirikiana na wasafirishaji wa Colombia, wafanyakazi wa melini na wabeba mizigo wa bandarini. Kushtakiwa kwa bondia huyo kumetokana na kukamatwa kwa mzigo mitatu ya dawa za kulevya mwaka 2019, mojawapo ukiwa ni wa tani 19.8 ambao ni kati ya mizigo mikubwa katika historia ya Marekani. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kufuatilia habari zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.